Matendo yetu mema yanamwinua Mungu wetu. Matendo yetu mema yanamwinua Mungu wetu. Katikati ya miungu, Mungu wetu atukuzwa. Katikati ya wakuu, Mungu wetu atukuzwa. Katikati ya wafalme, Mungu wetu atukuzwa. Haleluya. Nebukadneza, mfalme wa Babeli, aliweka sanamu ya dhahabu. Nebukadneza, mfalme wa Babeli, aliweka sanamu ya dhahabu ili watu wote waisujudie, ili watu wote waisujudie, watu wa kila lugha waisujudie, wembamba na wanene waisujudie, watu wa kila rangi waisujudie, warefu na wafupi waisujudie sanamu. Hapo ndipo Mungu wetu alipoinuliwa. Hapo ndipo Mungu wetu alipoinuliwa kupitia Wayahudi waliomcha Mungu, nao ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakasema hatuwezi kuisujudia, wakasema hatuwezi kuisujudia sanamu. Matendo yetu mema yanamwinua Mungu wetu. Matendo yetu mema yanamwinua Mungu wetu. Katikati ya miungu, Mungu wetu atukuzwa. Katikati ya wakuu, Mungu wetu atukuzwa. Katikati ya wafalme, Mungu wetu atukuzwa. Haleluya. Mfalme akasema watiwe kwenye moto, ndani ya tanuru lenye moto mwingi. Mungu wa mbinguni alijitukuza, Mungu wa mbinguni alijiinua, akawafunika wale mashujaa, wakamelemeta kuliko hata mwanzo, wakawa wazuri kuliko hata mwanzo, wakamelemeta kuliko hata mwanzo, wakawa wazuri kuliko hata mwanzo. Haleluya. Mfalme akakiri Mungu wao anaweza. Mfalme akakiri Mungu wao anaweza. Alikiri wazi Mungu wao anaweza. Alikiri wazi Mungu wao anaweza. Kumbe si Zote, Mungu wetu yuko juu. Katikati ya miungu, Mungu wetu yuko juu. Katikati ya miungu, Mungu wetu yuko.